Kumekuwa na pressure ya dabi imeanza kutawala mapema zaidi. Naona pengine ni utofauti mkubwa zaidi ya dabi hii na dabi zingine zilizopita za hivi karibuni kuhusiana na wasemaji wa vilabu vyetu hapa nyumbani ligi ya Tanzania. Ali Shabani Kamwe ambaye juzi kati hapa na mwenzie wameitwa kwenye kamati ya maadili, lakini yaliyozungumzwa ni kwamba kesi tayari ishamalizwa kusikiliza. Pengine tukamkosa Ally Kamwe kwa kipindi cha miaka 2. Kwako wewe unaona kuna kitu ambacho pengine wasemaji wa ligi za nyumbani hapa mechi mbalimbali kwenye timu zao wanatoka nje ya maadili?
Kwanza tukubaliane, tuiweke hii general, tusiangalie, tusiwe biased. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
No.
Yeah. Tumekuwa tunauona huu ni utamaduni, utani wa jadi. Kutaniana ilianza Simba na Yanga way back. Imeenda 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 na klabu zingine nazo zimeona hiyo ni fursa. Lakini hawa wasemaji ambao walikuwa na mbwembwe kina Kifaru tunawajua toka miaka ya 90 mwishoni, wamekuwa na mwendelezo mzuri. Sio kwamba pia hawapatagi warning, wanapataga warning. Kina Masau Bwire tunajua maneno yao mabovu kabisa, lakini yanabaki kwenye misingi. Faida iliyopo ni kwamba baadaye hizi klabu baada ya kuwa transformed ziliweka vipengele kwamba afisa habari au meneja wa habari basi walau awe na cheti cha habari, si ndio?
Awe mwanahabari.
Ehe, ili professional ile iwepo, wasitoke kwenye misingi. Ni kweli Ally Kamwe, Ahmed Ally tunafahamu ni wanahabari wazuri, hasa hususan michezo, wamehudumu kwenye kituo kikubwa kabisa, wakapata hizi nafasi. Ni vijana wadogo, wao walitoka kwenye njia zao, wana mtindo wao wanaenda nao. Kuna pahala unaona kabisa wote, kuna pahala wanaenda sio, lakini hii haijaishia kwao. Wapo kina yule wa KMC, yupo wa Tabora United, yupo wa Singida Black Stars, wengi na Masanja wale wana yule mwingine chuku chuku sijui chuku chuku, kuna dada Christina, wote wale wana viji maneno maneno vinachangamsha changamsha.
Chukuchuku wamezungumza Kisita Mwagala.
Kuna ule wa Fountain Gate Isa Mbuzi ana maneno ya kukera kweli, lakini bado tunajua tu kwamba tunaendeleza ule utani wa jadi.
Ndio, Isa Mbuzi.
Nothing serious, nothing, no person kwamba useme tukikutana hivi tutatukanana au tushikane, umeelewa eh? Tunataniana, timu inashinda, tunachekana, tunaenda hivi. Christina ashataniaga kwamba aolewe, sijui achukuliwe kama mke, how many times watu wamemchukua? No way. Yes. So sisi tunaamini tunachangamsha soka letu, lakini tunabaki kwenye taaluma. Hawa vijana wamesomea habari na kupitia timu zao na mbwembwe zao zimeamsha mpaka yule alitokeaga Vital'O yule naye akaigaiga huo utamaduni.
Ndio. Tushuti.
Umeona hizi timu zetu za Afrika hazituwezi kwenye eneo hilo. Sisi tuna chachu, ligi yetu imechangamka, na katika vitu ambavyo wanafanya hawa vijana wameboost ligi yetu kuongeleka zaidi, na wana ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, followers wao, umeelewa vizuri.
Milioni 6 jana.
Klabu hizo zingine huko Afrika utahangaika mtu mmoja mmoja kupata hawa watu. Hata wachezaji wanaokuja Simba na Yanga, hizo followers wanazipatia kwetu, au kina Mayele wameondoka hapa, walikuwa wajua tu kuandika caption, lakini sasa hivi hatari, kina Chama wale wanautani. Yani tumeambukiza sisi, tumetengeneza huo utamaduni. Wawe shaped, yes, ili wasivuke mipaka, lakini sio ile tena kuwa kama wao walivyo, sio serious, wanatumia tu mfano. Maana akienda kutoa taarifa ya klabu asemi sijui anakuwa serious, lakini muda wa utani kuandaa game na nini, mindset na nini, wanataniana. Tukae nao tuwashauri. Mimi kwangu zisifikie huko miaka mitatu minne career zao, kwa nchi ipi, kwa uchumi upi?
Na
Maka useme hivyo, unajua bwana kashavuna mabilioni kipi? Kutiana njaa tu na dhambi sio kuna sababu mwezi mdhihaki huu kwa rezima hii hapa. Kama kweli kinachoendelea mitandaoni tulichokiona jana, kama kweli kina uhalisia, kwangu haina picture nzuri. Kwa sababu haya maneno hayaishi tu kwa wasemaji. Haya maneno mpaka viongozi wa siasa. Ankari Kingu tulimsikia juzi kati hapa. Vipi kuhusiana na kina Hamisi Kigwangalla, wanaandikaga maneno mangapi huko Insta? Viongozi wa siasa maneno mangapi wanaandikaga?
yote wana base kwenye utani wa jadi.
Vipi kuhusiana na CEO wa klabu fulani hapa kwenye ligi ambaye pia ni mwanahabari? Tena yule anatajaga mpaka majina na shutuma za wazi.
Kwa hiyo hili nalo la pesa liangaliwe.
CEO na afisa habari nani mkubwa kwenye klabu?
Sio.
Ambaye ndo ana maamuzi ya kumtuma hata afisa habari, kumtuma mchezaji, kumtuma kocha, bwana mimi kwa sababu ya hii fitina nataka tufanye hivi. Afisa habari ambaye anaonekana ni mshawishi na kuangalia soko.
Kutafuta viewers, kutafuta likes. Unaongelea na mtu CEO ambaye yuko kwenye structure ya uendeshaji wa club, ndio mwenye maamuzi, final say. Kitu chake manake ni utaratibu. Yaani kauli yake ni utaratibu wa club. Lakini ana kilemba kingine kwamba ni mwanahabari. Kwa haya mambo yapo kwa viongozi wa kisiasa, wapo kwa viongozi wa klabu. Sawa? Tunasikilizana vizuri. Tupo kwa watu wa kongwe wa viongozi wa klabu. Tumewasikia kina, kwani how many times hawa kina huyo Dewji si alikuwa kiongozi pia Azim?
Ndio.
Sawa eh? Haya, vipi kuhusiana na wachambuzi, wanahabari? Wote tuitwe basi kwenye hizo kamati.
Kwa hiyo sio sawa kama Ally Kamwe ataenda kufungiwa kipindi chote hiko.
Kwanza tunatengeneza sumu baina ya shirikisho letu pendwa kabisa ambalo lina mambo mengi makubwa inaifanyia nchi hii against watu wa Yanga.
Oh.
Hey, do you think so?
Yaani kama kuna kuwa na vita shirikisho na club.
Naona hiyo trend. Jerry Mulo,
Aliyekuwa
Nugas, yule mwingine Haji nani?
Anton Bumbuli.
Bumbuli, Haji Manara Sande, Ally Kamwe.
Manara.
Haji Manara akiwa Simba maneno mangapi alikuwa anayaongea?
Mengi.
Katufundisha yeye kuongea hivi. Hata siku moja sijaona akifungiwa
Ila alikuja kufungiwa alivyokuja Yanga.
akiwa huku. Hiyo ndio inayotengeneza not me.
Yaani Justini unataka kumaanisha nini?
Kila kitu mwanadamu amepewa nafasi ya kufikiria, kudadisi na kuona. Mwanadamu.
Kwamba mtu unaonyeshwa aona hiki.
We are humans. Yeah, sisi sio wanyama. Hata mnyama anahisi uso mtu mzuri, ukija mbwa anajua kabisa uso mtu mzuri. Mwanadamu, sasa hiyo tunatengeneza sumu. Watu wa Yanga wanajiuliza why us? Maneno mabovu hata huku yapo. Watu wana maandiko, wana sauti, wana videos.
Kwa nini wanafungiwa watu wa Yanga mara zote?
Ndio wanavyojiuliza wao.
Wana Yanga.
Sasa sisi wanahabari, sisi kazi yetu ni kuripoti na kutaarifu, lakini tuna nafasi ya kutoa maoni yetu na ushauri. Haina afya kwa mpira wetu. Ndio maoni yangu. Haina afya kwa mpira wetu. Kina Ally Kamwe hao ni watoto ambao tunawahitaji. Wanatumika mpaka kwenye dini kuhamasisha hizi Qur'ani sijui nini. Uone hiyo impact. Sasa unawatoaje tena hii cream unaipeleka wapi? Unataka ehe, alafu tena tutengeneze tena wengine. Tumesema ile iliyotoka imetoka kina Jerry Mulo, si ndio kina Haji Sunday Manara, tumepata hii cream mpya. Bado mbichi ndio imewivya. Tuna Afcon, tuna machani, tuna machani na machani.
Sawa, Justini, mimi na kitu kingine cha mwisho ambacho nataka nisikie sasa maoni yako. Kama ikitokea ni kweli akakosekana Ally Kamwe kwa kipindi chote hiko kwa kutumikia adhabu yake ya shirikisho la mpira Tanzania, wewe kwako unaona nafasi itakuwa sahihi kuendeshwaje kwa mtazamo wako? Labda pengine nani ambaye unamuona pengine, ama klabu itafute mtu mwingine, ama kuna mtu ambaye pengine anaweza karudi akakaa pale akaziba mapengo yote kama kitengo cha habari?
Sio mtu ambaye anapenda kuziba riski kwa watu wapya, lakini ni mtu ambaye anapenda kutetea riski ambayo bado haijatoka mkononi kwa mtu. Hastahili Ally Kamwe kufungiwa. Anastahili kuendelea kuitumikia taifa. Ni faida kwa taifa, sio Yanga peke yake. Hata hao Simba wanahitaji uwepo wa Ally Kamwe. Dabi tayari inaenda kupoa.
Yaani isha poa.
Nothing.
Hakuna hamasa zimefanyika.
Yeah. Yaani lazima klabu sina utaratibu wake. Walishaandaa na mechi wako nyumbani. Afu kwa nini zivuje kwa mtu binafsi ambaye anaonekanaga wazi ana chuki na hao wengine? Huoni kwamba si wameenda wote?
Ila waliitwa wote. Ndio.
Aliyeanza kupublish hii story ni nani wa kwanza?
Alianza kuitwa?
Kuisikia imetoka jana.
Kusikia kwamba amefungiwa. Una habari?
Uliipata wapi kwanza? Ya kwanza kupost hii story. Umeelewa hapo sana nachokisema? Kwa nini ipenye kule? Yani kwa nini ipenye kwenye upande ambao hata hao wenyewe wanasema hawa sio watu wao?
Kwamba wanatumika na
Yes. Umeelewa eh? Yaani hizo zote hizo unampa binadamu ana connect dot. We are human, narudia tena. Na ubaya zuri siku hizi tunafuta ujinga. Yaani Nyerere alifaulu watu tufute ujinga. Yaani haipendezi, alete picture nzuri. Sio mshabiki wa hivyo vitu. Na sitaki kuamini iko kitu. That's why nimeandika leo. Na ni baada, kwa sababu sitaki kamera yako ione. Sio kwamba nilikurupuka. Let me show you something. Who is this?
Yes, ni yeye.
Saa ngapi?
Saa 5 ni muda si mfupi.
Na dakika ngapi? Na dakika 6 eh? Yeah, na andiko langu nikaliandika, ngoja nikuonyeshe. Yaani sijakurupuka, nilitaka kujiridhisha. Masaa mawili yaliyofanyaje? Yaliyopita.
Yaliyopita umeposti.
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 7, ina maana ni saa 5 hiyo hiyo.
Ni baada ya kujiridhisha. Niliacha pressure jana iende, na nilikuwa kwenye radio muda huo. Nafanya show ya Sports Knockout ya Mjini FM.
Nikajiridhisha leo nikasema okay fine, let me go.
Nitoe maoni yangu.
Yes. Kwa hiyo niliongea naye yeye kwanza kitaalamu, nikazungumza na viongozi wake. Nikapiga viongozi ambao naelewana nao wa TFF. Mimi sikurupuki. My dear sister, that's why kwenye andiko langu nimewatagi marafiki zangu pale kina Ndimbo, Aaron Nyanda, Kidao, yani wale my friends.
Ukahakikisha ile wako TFF
Kaka yangu Almas Kasongo, Boymanda. Yani lazima tushauriane. Yani kweli akionywa alafu akarudia hapo vipi? Yani tunapoteza nini? Yani kwamba hapa akionywa dabu ikaenda vizuri, tukaendelea na mpira wetu, ligi ikaisha, alafu akirudia hapo inapungukiwa. Yani sasa hivi akionywa inapungukiwa nini?
ajirekebishe.
Yani inapungukiwa nini? Si tunajenga au tumefika? Inatosha sasa tuwapunguze. No way. Alafu andiko lile kama ndio hilo la Februari aliandika kushauri, haya naomba tumeyafanyie kazi.
Kwa maana kuna vita hapa, kuna vita nyingine tofauti na haya na
Hayapo sawa. Inafikirisha. Ndo hayo wanasema kama hata wa marefa wakipochezesha vizuri mnasema kuna viashiria. We ain't say yes, no, kuna viashiria. Kwa sababu unaonekana sasa refa, huyu refa vipi? Yani hata mimi naona.
sawa bwana
Umeelewa vizuri eh? Yaani kuna vitu wanatakiwa wavirekebishe. Tufanye mpira wetu huu, nidhamu iwepo. I second them kabisa 100%. Nidhamu ndio kitu cha msingi, heshima ya kujali na kuthaminisha. Kuna vitu vingi tunafanya, lakini hata wao pia mchango wao upo kufanya soka letu hapa lilipofika. Mimi naomba kama kweli taarifa ni ya kweli, wakae chini, wayajenge, wasamehane, warekebishane. Akirudia, of course, kama alishapewa warning, lakini haikuwa kwa ukubwa huu si ambao tumeona sasa.
tumwadhibu.
And why now? Kwa nini wakati wa dabi?
Watoe onyo la wazi pengine.
Yes. Yes.
Sawa bwana Justine, shukrani sana.
Barikiwe sana.
Bwana huyo ni JUSTINE KESSY. Sisi tumezungumza mengi zaidi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 8 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Watani wa jadi tuenda kutana pale Young Africa dhidi ya Simba Sports Club. Sasa hivi tunazungumza maandalizi, pengine labda tunategemea nini kwenda kukiangaza siku hiyo ya mchezo ambapo utaenda kuamuliwa aidha Yanga ama Simba dakika 90, nani ataweza kuondoka na mabavu yake. Lakini kuambie kwamba ni PMTV ambapo sisi tunaendelea kusogezea habari zote zinazoendelea, na kwamba siri moja ambayo inaendelea ndani ya PMTV, sisi tutakuwa tayari kabisa kukuletea moja ya burudani pale tutakapomaliza mfungo wa Ramadhani. Siku ya Idi kutakuwa na nini? Lakini kwambie ni PMBet ngumi kitaa, lazima ulale. Safari tutakuwa pale Ruangwa. Unachokuwa kufanya ni kuwa karibu kabisa na peji zetu za mitandao ya kijamii ya PMTV, maana sisi tutakuwa tayari muda wowote kuanzia sasa hivi. Shukrani sana ambao unatufuatilia ndani ya PMTV. Mimi naitwa Kaina, tena baraka _Kaina TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nilikuwa na Muksini Kimonje.